Media tunakujali.
Mfahamu BiKidude, malkia wa muziki wa taarab katika bara la Afrika. Mwandaaji ni Sheha Sheha. Mimi ni Harun Ali. Karibu katika simulizi hii ya kipekee kuhusu maisha ya BiKidude, mmoja wa wasanii wakongwe na maarufu zaidi katika muziki wa taarab. BiKidude ni gwiji wa muziki katika bara la Afrika. Jina lake halisi ni Fatuma binti Baraka. Mwaka aliozaliwa haujulikani, ila anakisiwa kuwa na umri wa miaka 102. Taarab ni mchanganyiko wa muziki toka nchi za Kiarabu na vionjo vya muziki wa Afrika umekita sana katika mwambao wa Afrika Mashariki, yani Zanzibar, Mombasa, Lamu na kwingineko. Fatuma binti Baraka au BiKidude alizaliwa Zanzibar katika familia ya watoto 7. Baba yake Mzee Baraka alikuwa ni mfanyabiashara wa nazi, zao ambalo ni la kutumainiwa sana Zanzibar. BiKidude anasema uimbaji aliuanza tangu alipokuwa na umri wa miaka 10 na alijifunza kutoka kwa msanii mkongwe na aliyetamba sana enzi hizo, Siti binti Saad. Anasema wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakifika Zanzibar kuja kumwona Siti, na kwa vile BiKidude na Siti walikuwa wako karibu, basi yeye alikuwa akiwapeleka wageni wale nyumbani kwa Siti binti Saad. Wakifika huko nyumbani, walikuwa wakiingia ndani na yeye kubakia nje. Kule ndani Siti binti Saad alikuwa akiwaimbia wale wageni, na yeye huku nje alikuwa akimsikiliza kwa makini na kumfuatiza jinsi alivyokuwa akiimba. Aliendelea hivyo hadi akawa mahiri sana katika uimbaji. Alipokuwa na umri wa miaka 13, kwa mara ya kwanza alitoroka nyumbani kwao Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara baada tu ya kulazimisha kuolewa. Lakini alipokuwa kigori wa kutosha kuolewa, aliolewa, ingawa ndoa hiyo nayo haikudumu kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata. Hivyo aliamua kukimbilia kaskazini mwa Misri, ikiwa ni katika miaka 1930. Huko aling'ara sana katika fani yake ya uimbaji na uchezaji ngoma. Lakini ilipofika miaka 1940 aliamua kurudi nyumbani Zanzibar, ambako aliendelea na shughuli zake za uimbaji. BiKidude hategemei kazi moja tu ya kuimba, kwani pia ni mfanya biashara ya wanja hina ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe. Pia ni mtaalamu wa matibabu kwa dawa za mitishamba, na zaidi ya hayo ni mwalimu mzuri sana wa unyago. Na ameanzisha chuo chake mwenyewe, na anasema katika wanafunzi wake wote hakuna aliyepata talaka kutoka kwa mumewe. BiKidude alitembelea nchi nyingi sana, ikiwa ni pamoja na Oman, Ufaransa, Hispania, Ufini, Ujerumani na Uingereza. Amekwisha pata tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya tamasha la filamu nchi za jahazi, yani ZIFF mwaka 1999. Nyimbo alizowahi kuimba ni pamoja na Muhogo wa Jang'ombe, na anaimba kwa Kiswahili na Kiarabu. Hakuwahi kupata elimu nyingine zaidi ya Qur'an. BiKidude alifariki tarehe 17 Aprili 2013. Huyu ni msanii mkongwe na mahiri sana katika fani ya muziki wa mwambao ambao hujulikana kwa jina la taarab.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.